Nakomezyanga mweya. Ewe na minu mbaya. Ruda mauno. Takomezyanga ite mbaya. Wamara wambragaro sasa dindi Mika. Wamara Mika. Ukanakachira uli Mika. Mwasuzika koko wane na minu mbaya mwe.
Ukapemba kwa Yehova wako. Mikaele mama kwamara.
Baba ngati makomeza ndina kuti wewe nake nati.
Wamara.
Sisi vile vile njia hii tutakwenda, lakini kila mmoja wetu anatakiwa kuwa na matendo, kwa sababu katika safari hii mtaji ambao unaondoka nao ni matendo mema, hakuna zaidi ya matendo mema. Kila mmoja kati yetu apate funzo kwamba hapa duniani si pahala pa kuishi milele, bali ni mahala pa kupita, lakini hapa ni mahala pa maandalizi ya kuandaa safari hii ambayo leo padri wetu Michael imemkuta hii safari, na sisi kila mmoja itatukuta. Kwa ndugu zangu, safari hii inahitaji maandalizi.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya anatoa pole nyingi sana kwa tukio hili lililotokea kwetu sisi wana Mbeya, lakini hususan kwa kanisa letu. Ni msiba mzito, lakini inasikitisha sana kuona namna ambavyo tukio hili limetokea. Kwa naomba.
Natoa salamu za pole kupitia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, namwakilisha afande RPC. Ni kwa hiyo natoa pole kwa maaskofu, mapadri na waumini wote kwa ujumla. Ni msiba mzito na wapeni pole sana. Vile vile napenda kuzungumza neno moja kwamba kwa wale wote waliohusika kusababisha kifo cha Padri Michael, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tunawaahidi tutafanya kila tuwezalo usiku na mchana kuwatia mbaroni waliosababisha umauti.
Mimi kama mkuu wa mkoa nifika kutoa salamu za wanambeya. Kwanza kabisa, Baba Askofu, tumesikitishwa sana na jambo hili, na kwa kweli sisi kama Mbeya tulikuwa hatuna kabisa matukio kama haya kwa muda mrefu, na tumeishi salama salmini. Kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanafanya uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini chanzo cha tukio hili na sababu za tukio hili. Jambo hili nimewaelekeza na wanaendelea kulifanyia kazi. Na mimi niseme tu, Baba Askofu, serikali iko imara sana, na nimetoa maelekezo kuanzia sasa lazima tuwe na patrol ya mara kwa mara kwenye maeneo ambayo wanaishi viongozi wetu wa dini, na patrol hiyo itakuwa inafanywa na jeshi la polisi na majeshi mengine. Hata mazingira ambao wanapendelea pengine kutembelea viongozi wetu wa dini, tutaendelea kuimarisha ulinzi. Na mimi nitoe wito kwa wanambeya, hii sio tabia ya wanambeya kwa sasa, na hili limejitokeza, sisi limetushangaza sana, na Mbeya hatukuwa na tabia hii kwa muda mrefu sasa, lakini limejitokeza tena jambo lenyewe kumfanyia kitendo kiongozi wa dini ni jambo ambalo limetusikitisha zaidi. Lakini jambo lingine niseme tu kwamba nitoe pole sana kwa viongozi wote wa dini, Baba Askofu Nyaisonga pamoja na mapadri wote na walei wote na watawa wote kwa ujumla. Na mimi niwathibitishie kwamba na wale wote waliofanya kitendo kama hiko, nawapa salamu kwamba hatuna mchezo, tutaendelea kufuatilia kwa kina. Na ndio maana nimwambia RPC juzi kwamba sisi Mbeya tunaishi kwa amani sana. Hii jambo limetokea ghafla, limetushangaza, na ndio maana bado mpaka sasa hivi linatustaabisha. Lakini niwatoe mashaka, muishi kwa amani na upendo, na sisi tunaimarisha usalama. Kamanda wa polisi yuko pale, naomba usimame.
Hatupendi matukio kama haya yajitokeze mara kwa mara, na ndio maana tumesema kwamba usalama wetu kwanza, mengine baadaye. Na viongozi wa dini ni watu wa kwanza kuendelea kulindwa, kwa sababu ndio wanaotuletea amani pia kwenye maisha yetu na mioyo yetu. Kwa hiyo Baba Askofu, binafsi nakupa pole sana wewe. Kwanza umekuwa baba yetu ambaye unayotupenda sana sisi viongozi wa serikali na viongozi wa dini kwa ujumla. Umekuwa ukituunganisha sisi sote kwa mapenzi ulionayo kwetu sisi sote, na wala haubagui dini wala kabila. Umekuwa ukituunganisha sote. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba tutaonyesha ushirikiano wa dhati kwenye kanisa letu hili. Na hili jambo mimi limenisikitisha, na ndio maana nashindwa niseme maneno gani ambayo yatakuwa mazuri kwenu, lakini niseme tu kwamba tutajipanga kuimarisha amani kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Serikali ya CCM ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan haipendi kuyaona matukio kama hayo. Kwa kamanda wa polisi nimempa maelekezo ahakikishe kwamba popote waliofanya jambo kama hilo lazima tuwasake, na hatuhitaji kujitokeza tena mambo kama haya, kwa sababu ni aibu kwetu wana Mbeya, ni aibu kubwa kwa wana Mbeya kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla.
Kwa njia mbaya. Sala zetu kwenda kwa wanafamilia ya Padre Michael na wote wanaomjua na wanaoomboleza sasa. Sisi sote katika mkutano mkuu tunaungana pamoja kutoa pole kwa wamishonari wa Afrika wa kanda ya Afrika Mashariki, hasa kwa wanaofanyia utume nchini Tanzania. Kama missionary, Michael katika mambo mengi atakumbukwa kwa ukarimu wake na kuwa tayari kwenda alikotumwa kadri ya mahitaji ya shirika letu. Tunamuombea kwamba Mungu ampe zawadi zake za utume wake. Tuko pamoja nanyi katika sala. Tunatoa pole kwako Baba na kwa watu wote wa Mungu Jimbo Kuu la Mbeya. Ama mtu wa aina gani anayeweza kumuua mtu kwa namna hiyo? Ulikuwa missionary mkarimu aliyekuwa daima tayari kwenda kutangaza Injili. Ulikuwa na moyo mwema uliowavutia watu kwako. Uliwapenda sana watu kwenye sehemu tofauti ulipofanya utume wako.
Lakini mlipokuja mmetambua kwamba ubaya umefanywa na mmoja au wachache, wanaobaki ni wazuri na ni ndugu zetu. Tunafurahi kwamba mpo nasi kutoka Malawi, kutoka Zambia na kwingineko. Tuendelee kuwa ndugu, pamoja na kwamba ndugu yetu si hai, lakini kwa kuwa amebaki kwetu hapa, basi huku ni nyumbani kwake pia, ni sehemu ya pili ya nyumbani. Tushirikiane na wanaotuongoza na wanaotusimamia katika kutafuta haki na kutetea haki. Tuendelee kulindana na kusaidiana. Mungu anapenda tuishi duniani tufurahi, basi tutumie kila namna kupata furaha hapa duniani, na anayefikiri ubaya afikiri pia kughairi ubaya, kwa sababu haipendezi machoni pa watu na katika jamii ya watu. Basi tukamilishe ratiba yetu na kisha tuendelee kumwombea katika safari yake ya kiroho, tunayojua kwamba kwa Mungu kunahitaji utakatifu, na hivyo kama tuna mapungufu tunahitaji kutakasika ili tufike kwake. Amjalie heri, nasi pia atujalie heri. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.